Barua. Lakini acha nikwambie, nikuonyesha wenye wako na ukimwi. Au huyu ndo ako na ukimwi sasa. Unaona huyu? Hata wewe ukimwangalia, eh? By the way, umeni address the whole night. Sikuwa najua, imagine nimeona asubuhi. Na kama singeona tu singe reply. Na nimesikia ati umenidea utanitumia barua. Na niko hapa nitumie. Huyu, kama huyu bwanako hana ukimwi ama atumii madawa za kulevya, nitumie barua saizi. Siko na address yangu? Send it. Wewe unanichezea wewe. Wewe unanijua wewe. Do you know me? Huyu ndo, tuseme tu ule ukweli. Yaani hata mtu mwenye anameza dawa na huyu nani anakaa healthy guy? Huyo sikuja nakuja kuniwekea ticket na niko hapo kwa gari. Ah, wait, eh. Tuambieni tu ule ukweli. Na nakaa maunga. Yaani hata mtu mimi afadhali nimeze madawa kuliko nikae hivi. Mbona huyu mzungu amenyooshwa hivyo ni nini? Ati hawa ndio wazungu nasikia I am married. I am happily married guy. Afadhali nitombwe na umbwa. Wewe si uliambia Diana Rose?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Juu unaogopa nitumie barua. Lakini acha nikwambie, nikuonyesha wenye wako na ukimwi. Au huyu ndo ako na ukimwi sasa. Unaona huyu? Hata wewe ukimwangalia, eh? By the way, umeni address the whole night. Sikuwa najua, imagine nimeona asubuhi. Na kama singeona tu singe reply. Na nimesikia ati umenidea utanitumia barua. Na niko hapa nitumie. Huyu, kama huyu bwanako hana ukimwi ama atumii madawa za kulevya, nitumie barua saizi. Siko na address yangu? Send it. Wewe unanichezea wewe. Wewe unanijua wewe. Do you know me? Huyu ndo, tuseme tu ule ukweli. Yaani hata mtu mwenye anameza dawa na huyu nani anakaa healthy guy? Huyo sikuja nakuja kuniwekea ticket na niko hapo kwa gari. Ah, wait, eh. Tuambieni tu ule ukweli. Na nakaa maunga. Yaani hata mtu mimi afadhali nimeze madawa kuliko nikae hivi. Mbona huyu mzungu amenyooshwa hivyo ni nini? Ati hawa ndio wazungu nasikia I am married. I am happily married guy. Afadhali nitombwe na umbwa. Wewe si uliambia Diana Rose nilikufanya 3 days hujakula? Ama nikutafutie hiyo screenshot. Si uliambia Diana Rose ni 3 days kukula wewe? Wewe nikikuamulia Tuesday nikuchukulie off wewe. Nitakukanyaga na mataira wako wewe mpaka utoke TikTok. You don't know me. Kwanza umewekwa na mzungu mwenye ako na step kids 10. Step kids wanakutandika kama umbwa koko. Eh? Yani hata unasema ati huwezi acha huyu mzungu because you need each other. Both of you mko alcoholic. So you, lazima mkalishane. Wewe Kijerumani hujui, huwezi fanya kazi. Afadhali huyu anauza mikate na kuletea kama €500 hivyo. So you lazima ukae pale, utatoka na uko na nini? Sisi tushanunuliwa manyumba. Tushanunuliwa manyumba na wazungu na tukawaacha. Na manyumba zikawekwa majina zetu. Wewe kwanza ati anasema sijui, nimesikia akisema sijui babake Melanie, babake mtoto wangu ati sijui ati alikuwa anachukua pesa za serikali, something like that. Na alipewaje mortgage? Alipewaje mortgage kama anakula pesa ya serikali? Like hata wewe hata you are not even like hata hujui venye huku rules zinaenda, my friend. Huyu mwanamke ukiongea naye alikuwa ananiambia, "We Pesh, I wish hata tungenunua nyumba. Hii mambo ya kulipa rent saa yote. He, afadhali nyinyi mtalipa how much?" Ambia huyo mzee wako aende achukue hiyo mortgage uone. Mother we. Mwambie ainuke sasa akachukue bank, imtrust, impatie mortgage. Na ndio maana unaonanga akitukana kwanza watu wako na manyumba, hata anakuanga anatukana Mwambingu juu ya wivu. Wewe unafikiria kupewa credit, unafikiria kupewa mortgage huku Ulaya wewe ni rahisi? Hebu ambia bwanako saizi ainuka aende bank, tuone kama atapewa. We, you need eigen capital. Inaitwa capital ama capital in English. Ambia mzungu wako mwenye anauza mikate €500 kwa nini? Kama bank itamtrust impatie hiyo nini? Wewe unatuambia nini? Kwanza nenda shule ukasome wewe. Wewe nakupatia kama nitaku brush brush nimalize ndio nipeane the main agenda. Na ukiingia tena ukinitukana tunaenda nalo yani. Mimi naitwa Sichoki. Mimi naitwa Sichoki. And you know it. Mimi naondoka. Bigi anajua mahali nilikuwa. So sasa ndio niko na time. Mnaniandikia hapo chini ndio na reply. Yani na msinidanganye. Kenye amesema usiku na mnaniandikia hapo kama nimesahau kitu na reply because mimi nakujanga kujibu. I don't start. Nimesikia amesema She dare me niweke picha ya bwanake siku nini one aone. Nimesema hivi, kama bwanako akuli maunga, si umesema mimi niko na ukimwi, umesema everything. Kama huyu bwanako akuli maunga, kama huyu bwanako sio mlevi umbwa, kama huyu mzungu wako sio masikini hohehahe, kama huyu mzungu wako hana ukimwi, mtumie barua, kwa sababu hii sura ni ya mtu mwenye ako na ukimwi. Imagine umekaa kwa platform unaambia watu wako na ukimwi, unasema sijui mimi nakaa sijui kichwa yangu, sijui macho yangu, sijui kwaje niko na ukimwi, na pale kwa nyumba kuna mtu anakaa sanamu. Guys, hii sio sanamu na si kwa ubaya. Nani anatuma request? Hapa hakuna request. Mimi naitwanga one woman army. Mimi siekangi watu 20 hapa wanipiganie vita. Usijaribu kumwagikiwa na damu. Najipiganianga vita zangu kama one man solo. Usitume request hapa. Yaani kaeni mbali. Hii si vita ya sitaki hata mtu achukue mic. Mimi ni one man solo. Niwaulize, huu sio sanamu. Na pia nanyi mkiona na wazungu wanawake. Kwani wazungu wameisha? Sio tu unachukua tu kitu juu, kitu kiko na rangi ya kizungu unaweka tu kwa nyumba. Mtu anakaa ni kama sanamu kwa nyumba. Mzungu amezeeka, mzungu lakini anakaa ghost. Ukitaka round 2 niite jioni nikifika. Kwanza nipike, alafu nitulie, alafu niite round 2 ukitaka. Twende nalo. Umesikia? Nimesema kwanza huyu mzungu bedha ako na ukimwi. Huyu lazima anameza madawa za ukimwi. Unaweza niandikia barua? Juu mimi nawashona barua. Unaweza kumwambia anaweza kuandika barua juu huku kiakuzi mtu na hizo maugonjwa, by the way unalipa mtu. By the way anakula maunga. Unaweza niandikia hizo barua? Yes, anakula maunga. I need that letter. If you're a woman, do it. Unasikiaje? Na sijaanza hapa na brush, hapa nawasalimia tu. Beep me I. Hapa ni pole pole. Ndio hawa. Huyu ndiye anashinda akitukana. Ameniwekea kikao siku mzima. Kwani hawa sio baba wawili? Are these not two men, guys? Tuseme tu kweli. Hawa sio baba wawili ama? Ati sasa kuna audacity. Audacity. Na anashinda akiniambia niende Kenya. Mbona yeye ama Kenya ni yangu? Unajua mimi? Hata Kemmy aendi Kenya. Mbona waambiangi Kemmy aende Kenya? Guys, friend yako hata hajakanyaga Kenya tangu aingie America, but umeshinda ukiniambia niende Kenya. Usikini kama unamuumiza roho? Ama unakuanga unamchekelea huyo rafiki yako mwenye anakutumia €200 alafu anakudisrespect, anasema unafikiria na mkundu, hata Kenya hajafika, amekwama kwa Trump. Lakini wewe utafungua live useme siaende Kenya, watoto wangu wako Ulaya, wewe peleka sijui kama nitablokiwa, peleka bastard kids wakaone baba yao. Wacha kwanza wewe umezaa na mwanaume ana sura mbaya, hata afadhali nitombwe na umbwa kuliko nilale na mwanaume ana kasura. Guy! Baba watoto huyu mwanamke ana sura mbaya mzito. Eh? Unazaa na shit, unazaa na umbwa gasia. Si hata uangalie watu wa kuzaa. Utanidea tena? Unataka round 2? Juu hapa nakusalimia. Hey! Kumbe wewe unijui. My silence, I was very nilikuwa nawashwa na mdomo by the way. Ushaikuwa busy mpaka unasikia guy, utaondoka hapa saa ngapi? Eh? Utaondoka saa ngapi? Yani hapa yani watu wamekuwa address wanaona ni kama wewe ni mnyonge. Hey! Mimi ni mofaya. One woman army. Wewe weka swale hapo, uweke nani hapo akusaidie, weka watu 10. Mimi nakutandika peke yangu. Anakaa Beindat, na si ni Beindat. Beindat mzungu anakaa nini? Mnajua Beindat ni nini? Amesema nitapost, amesema mtoto wako mdogo amemea matiti na hakaenda Kenya. Mmesikia? Kenya. Mmesikia? Kenya. Mmesikia? You see? She started. Hata sijaona na ni shooting star, nipostie please. Nitumie. Because huwa na attach hizo evidence ndio nikipata barua na kupiga kidole ya mkundu. Hivyo ndo nawafanyanga by the way. Guys, nimepewa warning na niko na backup. In case blockiwe niko na backup. Ekeni emoji za love please. Wana report, ekeni emoji za love na mkini report niko na account kama 5. Huyu anakuja, huyu tutamalizia. Huyu ndio nita address wa mwisho. Wacha nitafute picha nyingine yenye ni kama wana wasireport.
Kuna kitu kingine nimesikia. Keni hizo emoji za love. Anashinda akisema hata huyu kwanza nimesikia nani huyu naye nitamcharaza, sijui nitampatia time saa ngapi, huyu nitamtandika, amepanua mdomo sio anangoja mboa ama ati ana nguvu yako ni address mimi huyu. Hapa si unangoja mboo wewe. Mimi nitawatukana, nipeleki mahali. Mimi nitawatukana, yani just don't come for me. Don't come for me. I was very silent, but for me I will give it the way you bring it. Hatujafika kwa Kemmy. Watu wanani address. Hawa ndio watu wanani address, wanakunywa kwa Banoff. Hizi pombe za 2 euro. Hii itatolewa. Acha nitoe. Tuweke hii. Huyu ndiye amesema niko na ukimwi juu macho zangu sijui zimeingia ndani. Niko na ukimwi. Hebu ona hapa hapa, sijui alikuwa analilia nani. Alikuwa analilia sijui mwanaume mgani. Amekataa kumtumia sijui ni pesa alimnyongesha ama alikuwa anaibona. Ui, nataka kutandika usiku nikiwa na sura hapa napita pita by the way. Mfungue ingine tukanyagane tu. Yaani tu mnafungua ingine na mimi naanza fresh. Mnafungua ingine naanza fresh. Yaani naitwa sichoki. Hapa unaonyesha mwanaume sijui nini amekataa kukulipa, hapa unalia. Nimenyongesha mtu. Na by the way, kama mnangojea kuma yangu kwa Big Daddy, mtangoja mpaka mkufe. Hata hana. Hana, mi si mjinga. Weka AI iko. Hana. Hiyo mtangojea mpaka mjue. Up kidogo. Hapana nani mwenye ameniandikia up, sitaki kumwagikiwa na damu. Hii vita ikuhusu. Mimi napenda kucharaza watu, napenda kutandika mtu peke yangu, yani man solo. Ukinikosea I don't involve people kwa vita zangu. Kaa kwa kutulia nani. Nimeona message yako. Ngoja nione. Unajua nimekuwa nimeandika andika. Nilikuwa nasikia kitu naandika, ndio nikuje niwajibu vizuri. Oh, hii alisema ati walikuwa hapo anacheka. Sijui anacheka, sijui health, sijui alikuwa anacheka Big Daddy, sijui na ukimwi, sijui nini. Alikuwa hapo na huyo Yukabeth wanacheka, nimeona. Alafu sasa account itaenda, acha iende. Account zangu zimeenda nyingi sana. Nyinyi tap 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 na muweke emoji za love, kwa sababu kuna chai yenye nataka kwenda kuwa nini? Kuna chai yenye nataka kwenda kuwapatia ya Kemmy. Why, kwa nini ana react hivi? What happened venye nilifika Seattle? Umesikia? Nataka kuwaambia hiyo ndio the main topic. Huyu na brush brush tu. Huyu chokora jama na brush brush alafu ni nini? Nimalizane na yeye. Mbona mnaomba ni drop alafu nirudi guys? Why should I drop and come back? Si nimeweka AI. Tumeni heart me's na nini na mtapuru na muweke hizo emoji. Sijisikii ku drop. Ikienda niko na backup. Ngoja nione kama naweza pandisha backup yangu hapa mfollow. Iko wapi backup? Ngoja. Sasa nakuwa nimenipigia simu. Sikuona call yako. Nitakupigia. Ehe, ndio hii. Hii kitu ya ukimwi ndio walikuwa wanacheka, wana address, wanacheka cheka guys. Mnaniona guys? Mbona mimi siwaoni, sioni anything? Hebu. Alafu nani? Anaitwa nani? Shooting Star, unitumie hiyo clip yenye evidence. Huwa na attach alafu nangojea barua. Yaani sianzangi. Yenye amesema mtoto wangu anachukua matiti pia unitumie. Ile ingine nisha attach. Na naandikanga barua alafu na attach, alafu nakungoja sasa unitumie barua alafu nikuonyeshe. Nikupige 10 nil. Nikupige 10 nil. Sasa nitaka kuambia anacheka watu wanameza dawa za ukimwi na ako na kijana kwa nyumba mwenye anameza madawa mbili mbili na atameza mpaka akufe. Guys, don't musake nirudi huko.
Nilishaweka nini? Nilishaweka nini? Hizo nini? Niliwekanga hiyo evidence. Please don't start. Mali ananililia kwenye mtoto wake atameza dawa mpaka mwisho, mpaka mwisho. Eh? Alafu kwa hapo unacheka mtu mwenye anameza sijui dawa za ukimwi sijui nini. Na wako unanililia unaniambia atameza dawa mpaka kifo. Sijui dawa, sijui ni dawa, sijui ni za ADHD ama sijui za Down syndrome. Wewe unatoa nguvu wapi wewe ya kuni address wewe? Wacha nipandishe backup. Ndio ikienda mkuje kwa hii ingine. Hapa hakuna kuchoka guys. Ai, tunachoka saa ngapi? Guys. Karibu ni jilog out na simu ingine. Shaize, but sioni account ingine kwa hii simu. Hebu ngoja. Au kuniambia kuna mtu kwa nyumba mwenye anameza dawa na atameza mpaka kifo wewe? What is the difference na hiyo ya ukimwi? What is the difference na hiyo dawa ya ukimwi? Huyu hapa ngoja nikuwekee. Juu nimesikia umenidea. Unanikalia usiku na nitukania watoto wangu wewe. Touch my kids at your own risk. Touch my kids at your own risk. And then when I reply you play victim. Kwanza wewe umenitumia mpaka watoto wako uchi. Wewe umenitumia watoto wako wako uchi kabisa. Ama niweke. Wewe umenitumia mpaka mtoto wako ako kwa bathtub ako uchi wa mnyama. Wewe. Hey! Nda play hiyo clip ama niwaonjeshe kidogo? Niwaonjeshe kidogo. Si mumesikia amesema sijui msichana wangu anachukua matiti. She started it. Kwanza shooting sana nitumie. Yes. Niwaonyeshe kidogo mali anasema ati kwa, nilikuwa nimeshatoka huko. But do not play victim. And nitakuja kucheza hiyo clip. Ukiendelea, wacha niwaekee basi. Amenitumia mtoto wake akiwa uchi. Na tena ni video, lakini I will just don't. We, don't. Pambana na hali ya kwako, umesikia? Pambana na hali ya kwako. Ngoja nipandishe backup. Ndio tukiondolewa mjue kwa hali mnakuja. Yes. Wewe unakuja kunicheza. Na Big Daddy ukae mbali, vita si yako. Lakini ukitaka pia wewe ingililia. Ukisikia inakuhusu pia uingililie. Ngoja nione kama nita G up guys. Nani moderator nipandishe? Kaina interesse. Nipandishe sijioni. Ah, ndio huyu ni kama nimejiona mahali. Aya, nimejipandisha. Follow hapa haraka haraka guys. Follow, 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 follow. Tukianguka hapa ndio nitakuwa nakuja. Na hii pia ikiondoka niko na ingine. Sawa, nimemute. Hii ikianguka kuna ingine bado naweza pandisha. Yeah. Sasa una stigmatize zote na meza dawa za ukimwi na uko kwa inbox yangu ukiniambia mtoto wako atameza sijui dawa ni za Down syndrome, sijui na dawa sijui ni za ADHD mpaka kifo, na unalia kwa inbox yangu, lakini you uko proud. Hata afadhali meza za ukimwi kuliko huyo mwenye ana meza mbili mbili. We, don't go that road. Umesikia? Uliona wapi Melanie akishika matiti? Uliona wapi msichana wangu ameshika matiti? Bring it on. Usiku ndio usiku sasa kitanuka. Usiku wewe hujui wazimu. You don't come for my kids. I will tear you ass. I will tear this your bastards. Na venye wako na masura mbaya, umezaa na umbwa. Guys, unaweza tombwa na huyu mtu. Tuseme tu kweli. Yani unaweza panua kuma. Guys, huyu anakaa nani? Kuna mtu alikuwa na act maoja mahakamani ama unaweza dinywa na huyu mtu guys. Tuseme tu kweli. Like unaweza hata kuma inaweza kukua wet. Let's start now. Yani bila chuki unaweza huyu anakaa Papa Shirandula. Huyu ndio baba watoto wake. Alafu utasikia enda Kenya, enda Kenya. Unajapeleka bastards wako wakaona baba yao.
Tangu watoe Kenya 7 8 years hata hawajarudi Kenya. Nguvu ya kuniambia niende Kenya unatoa wapi wewe? Na nimekwambia before niambie niende Kenya, ambia Kemmy your friend aende Kenya. Juu pia naye amekaa America huko 8 years na hajaenda Kenya. So ni like, I don't get it. Like I don't get that. I don't get it. Akifungua live, mbona aendi Kenya? Mbona I'm like, kwani Kenya yani what is ni Kenya iko wapi? Like ni nini iko Kenya? Unataka niende nikakukulia ama nikubebe? Nikasalimia mzee tupa tupa ama? Wewe umezaa na umbwa. Afadhali hata nidinywe na umbwa kia Mungu. Gai. Huyu ulipanulia kuma aje? Kwani hauna taste? Mwanamume ako na sura. Hebu hizo mapua na kama Papa Shirandula. Ewe. Tukimaliza hapa tunaenda kwa main topic. Hii tu ni by the way. Juu nimeona na clips, nimesikia lilikeshia usiku akinitukana. Na by the way sikuwa najua. I didn't know. Nimeziona leo nikasema what? When was the mimi nikidance? Peleka watoto wako sura mbaya waende wakaone baba yao, wakaone Atwoli. Sasa huyu mzee ameoa huko Sudan. By the way anaishi Sudan. Kanairo, ukiona huyu mzee ako Sudan, lipua yeye risasi ya mkundu. Umesikia? Wamekutusi usiku mzima. Imagine shooting star. Mpaka wametusi watoto wangu. Kanairo nilipulia huyu mzee risasi ya mkundu kwa sababu hata watoto hawapeleki wakaone baba yao. Nataka kujua kuanzia leo ni nini hiyo ukifungua live unashindanga umeniforce. Aendi Kenya, aendi Kenya. Like that shit irritates me. I was in Kenya not even long. Haendi Kenya, alikuwa amejificha. Sijui alikuwa Turkey, sijui alikuwa wapi. Yaani umefuta maisha yangu. Walipelekwa holiday na mzungu mzee Italy. Italy we drive. Hata kukulipia ndege. Ulipelekwa na mzungu masikini oyae, mka drive mkaenda Italy. Ukaposti picha ukamwambia I am on vacation, vacation. Guys, Italy naendanga weekend. Switzerland naenda weekend. Holland, aka Netherlands, aka Netherlands, Belgium, Denmark. Hizo sio country nimetuambia unaenda vacation. Unaenda na unarudi kama umenyamaza. Imagine unapelekwa muna drive sijui how many hours, unapelekwa Italy, unakuja kuambia watu haendi Kenya, haendi Kenya. Mbona wewe uendi Kenya? At least umecheza tap tap, si hata ununulie bastard kids waende waone hata baba yao kabla pigwe risasi ya mkundu huko Sudan akinyonga nyonga na wamama. Will you dare me again? Na imagine hata sijaanza. Yani hapa nakupaka mafuta. If you insult my children and you insult me, I will go deeper and deeper and deeper. Deep and deep. Andika barua. Atu unakalia Melanie. Wewe unajua watoto wangu, wewe unajua Melanie wewe. Melanie ako na akili kuliko bastards wako. Melanie is very intelligent. She comes number one in class. Akili ya Melanie hata uwezi wewe. Bloody fucker. Chana na watoto wako. Na mamako huko ushago, mamako anakatwa masikio. Eh? Mamako anakatwa masikio badala umshughulikie asimalize. Ila hii ni familia ni ya laana. Na hizo masikio zilienda ngapi? Sijaziona. Guys, by the way nilikuwa nimeacha vita na nikadelete hizo vitu. Hizi tu ndio nimeona. Mpaka hiyo masikio nimetafuta na sijaiona. Mamake alilimwa masikio na step kids. Na yote nikwambie, Mungu anakulipisha. Yaani step kids, wale ndugu zako ma step wanakula mamako masikio. Na wale step kids wa mzee wako wanakutuanga. Inaitwa double tragedy ama inaitwa nini? Ndugu zako step ni step nini, yani ndugu like umeolewa sijui wengine wamekuja na nani, wanakata mamako mashikio, na wewe kule nyumbani Germany step kids wale watoto wa mzee wanakulima ngumi na wanakukatia wifi.
About that. Alafu kwa hapo ati nimeolewa, nimeolewa, huwezi toka. Huwezi toka hapo. Lazima ukae hapo ung'ang'ane. Umesikia? Lazima ukae hapo kwa sababu hauna maisha. You fit each other. You need this. You need that poor man. Yes. Niambieni kitu kingine please alisema because sijasikia zote. Mi najibu tu. Najibu. I'm just answering. Najibu, najibu, najibu. Mnaniambia tu hapo chini alisema hiki alafu najibu because guys nilikuwa naona ni kama like 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. So I can't remember anything. Ah, sasa Anita ni nani mtu hata ana maisha? Anita mtu anaishi na mother in law. Watu watafute nini? Watu watafute makao kwanza. Umesikia? Atoke kwa in law ndo akuja ni address. Akuje ani address. You can't afford new phone. Ulaya simu ni bure. Guys, usiwe ringwa nini simu bure. Actually wanakupigianga simu kujia. Ukweli urongo guys? Eh? Ulaya simu unakanga unapigiwa simu kujia simu ukuje simu zimetoka ama guys, tuambie nini tulo kweli. Alafu ulipe pole pole ama? Like kuambia mtu ananunua second hand ama sijui simu mzee ni kama umeingia Germany juzi. Napatanga calls, "Alo, tumeleta simu mpya, can you come for it?" Guy. Guy, uko na akili ama you are sick? Sasa nataka kuwapatia chai. Kwa nini Eucabeth ako kwa hii issue na kenye kilifanyika venye nilifika Seattle. Hiyo ndio main point. Wacha nione kama niko na picha ingine ya huyu mtakataka. Hapa hawa wote ni wababa, hawa wote ni watu alikuwa anatomba wote. Ah, unaona? Acha nini na nini na nyinyi. Hapa utakula block guys. Ukiandika nani block anybody mwenye anatusi hapa, mwenye anaandika ujinga. Hapa uta watch, utaweka mikono cheze cheze na kinembe. Hapa ni kuwatch kama tu umetulia. Yeah. Ah, baba hawa huyu hata ni bibi ya huyu ni bwana ya mtu. Huyu hawa ndio wababa hawa anatomba. Wacha nikuweke mwingine mwenye alikuwa anamtia vidole. Alafu ako na nguvu. Hawa. Huyu aliokota huko Banoff. Huyu ndiye anani address. Huyu, wacha nikupatie nikuonyeshe mwingine mwenye alikuwa anamtia vidole Masai. Huyu ndiye anani address huyu. Mwenye atomboa tomboa anapeleka kuma huko akalambwe lambwe kuma na Okari. Ama ndiye huyu. Huyu. Hebu ona huyo Masai mwenye ametoa meno. Hawa ndio wanamtomba. Imagine mtu anatoa nguvu wapi ya kunikalia kwa screen? Eh? Hebu ona huyu Masai. Huyu ametoa meno yote nje. Hapa alikuwa anamdinya, alikuwa anampatia dogi. Ni Masai. Eh? Huyu si alikuwa mpaka anataka kuonyesha nani Raf Muli kuma, Raf Muli akakataa. Shooting Star, hiyo clip umepin. Eh? Raf Muli alikataa kuma, unamwambia nikuonyeshe kuma. Raf akakataa. Hizo ni za usiku. Kama niko na kamera tuende pole pole. In case wakini address juu mimi sichoki. Alikuwa analazimisha Raf Muli aone kuma. Alikuwa anaonyesha Raf Muli matako. Akamwambia unataka kuona kuma? Raf Muli akasema stop, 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 stop. I don't want. Yuko kwa Shooting Star. Kama if I'm lying. Eh, pin. Na nipinie ile ya bwana yake anasema nini? I have brought my wife to come and pimp her. Hizo ndo nitakuwa na play wakinitukana. Yes. Imagine umeletwa Ulaya kuja kupimbiwa, ndio maana ulipelekwa. Eh? Ndio maana ulipelekwa kwa Okari aende akutietie vidole, ulete pesa kwa nyumba. Ulishe mzungu masikini na watoto 20 kwa nyumba. Mimi nikuja Ulaya alafu niolewe na mzungu masikini na ameweka step kids 20 kwa nyumba. Tunasukumania masahani hapo. Eh? Kwani sina akili? Si afadhali niingie shule na nimuache niondoke. Ii. Na haja kununulia hata nyumba. Unafinyania kwa rent, watoto 20 na magirlfriend, na kila mtoto ako na girlfriend. We nayo hiyo ndio afadhali. Guy, we siwezi hiyo maisha. Ui. I am happy. Lakini guys, hata sijui mimi sijui kama naweza ishi na mzungu mwenye Ako na ma step kids 50 kwa nyumba na wote wameoa. Like hata wako hapo wanang'ang'ania vikombe, wanang'ang'ania chai, wanang'ang'ania mikate, mnasukumama na tu hapo hata hamuna maisha. Like seriously? Like seriously? Huyu Hamino ni hero. Hawa ndio walikuwa wanamtomba na kuna nguvu ya kuni address. Guys, follow me, follow me, follow me both accounts. Aya, tutoke sasa ndio tuende kwa huyu mwingine. Wacha nione kama niko na ingine. Ah, hii hata imeingia bahati mbaya isikuwa neke. Hii ni mwizi anaenda kukata mamake na panga. Tutarudia zote TBT by the way. Anaenda kukata mamake na panga step kids wame. Imagine guys, step kids wameorganize mpaka mama yao mwizi amkate na panga. Mama katolewa mashikio. Hey, na hii ni familia lala, hata mimi siwezi guy, we hata mimi naweza kukuwa mgonjwa. Like your own family wanaorganize mama yako akatona panga. Guys, tusianze kurudi hizi vitu. Hizi vitu niliandikanga by the way. If you are new, you are new. Niletanga mpaka screenshot. Hata hapo ameandika ako na panga kwa mkono. Niko na screen, mamake anasema nakufa, nakufa mwanangu, mwanangu nauliwa. Ama turudi huko, turudi huko. Na ni ndugu zako. Your own, hata kama ni step kids. Guy. Familia ya laana wewe kwanza. Umeolewa na mzungu na tulikuchangia choo. Mamako anafaa angekuwa sasa anadungwa na miti kwa mkundu. Mamako anakuja kata si of TikTok. Iko wapi makofi? Unani address na mamako. Yaani mzungu ange afford hata 5000 ama €4000. Mamako ajengewe choo. Wewe mamako anakunya courtesy of TikTok. Tuliona choo ya kwenu. Mnaingia kama mmeinama, mnaingia reverse. Yaani kwa Ulaya unaingia choo reverse. Ui. Hii ni CCTV, mguu ingine iko mbele. Guys, na munifollow. Follow me. Uko Ulaya uko 2020, 2026 na mamako anaingia kwa choo na reverse. Hmm? Umeolewa na mzungu. I'm married by a white man. Guys, kama white man akusaidii, achana na yeye please. Hmm? Usituwekee tu rangi pale kwa nyumba white man, white man, white man hajakununulia hata nyumba. Hmm? Watu washaolewa na wazungu mortgage zikachukuliwa, insurance zikawekwa, hizo ma life nini insurance everything, manyumba zikaandikwa majina na tumetulia. Wewe sasa unalipa rent na uko na step kids 50, unautoa wapi nguvu? You first you have to learn the language kwanza na utoke nje umingu na watu different, ndio akili yako kwanza ipanuke. Una mingu tu na watu wa TikTok wanakwambia kuna chai, huyu ametukana, anything kwa WhatsApp ni shares tu, anakuongelelea, ameiba, ameshuta. Hizo tu ndio conversation zako. Hauna conversation like tomorrow we have exams, can you come home we discuss? Hauna hizo conversation zako tu, ingia tap tap, fanya nini, alafu nipata pesa ngapi, nipatie mzungu, Kemi nitumie shilingi mia, nini €200, tumelala njaa, Kemi akutumie, alafu akuja kwambia nini, akili yako unafikiria na mkundu. Wewe na Cindy kuma mia mia the same location ndio different. Imekuingia bado? Haya, tusonge sasa kwa huyu nani, twende kwa Eucabeth, the main point. By the way, kuna siku niliekanga hii picha akaunti yangu ikaangushwa. I think walifikiria ni kama ni mbo ama ni kuma, I don't know. Sijui walifikiria aje by the way. Hapana, nani? Si mimi nimeongelelea Cindy. Nimesema ama msifanye nirudie hiyo kitu. Guys, msinyeke huko, Cindy is my friend na hii kitu yenye nimeplay ni kitu yenye best yake anaongea, rafiki yake anatumia mkundu kufikiria, yani ligi yake ni akina Cindy. Like guys, msinyekele. Wacha niweke
Lakini unajua, wacha nikwambie, unajua JB anatuti kina Cindy, kina nani. JB unajua ni kategoria ya kina Cindy, ni vile tu yeye ya Ujerumani. Kitu hujawahi jua, JB ni kategoria ya kina Cindy, kina Hani Benta nini. Onanga watu wao wanamtarget. Ni kategori moja, tofauti ni location.
Hata na Benta
Na sina ubaya, I'm just saying.
Umesikia?
Turudie ile ya Swale.
Ah, ya Swale staki.
Simjui, mbona mjaisema?
Hizo hazinihusu za Swale. Hata na Funny Benta. Hata mimi nimesikia Funny Benta. Tusikie kwanza anaambiwa nafikiria mkundu.
Akasema ati Miss Kara anakujanga kwa nini yake.
Guys, kama umeingia saa hizi hii clip narudia the last minute because nimesema Cindy juu ya best yake ndiye alisema huyu na yeye na Cindy they are the same.
Nini?
Yake. Mimi nikamwambia simjui, mbona mjaisema tusaidie watu kama hawa? JB akasema ati ni mtu amekuwa hapo for long. So sasa anajifanya juu ako na kansa. Yaani JB ndiye anakuuliza ati Miss Kara ako na kansa gani? Nimekwambia mimi niko karibu kumunfollow. Natafuta tu strategy ya kumunfollow ili isilete kelele kwa TikTok.
Bubu.
Yaani natafuta tu ka strategy because siku hizi sijui anatumia mkundu kufikiri. Yaani ananipa
Guy.
Bubu. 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 Bubu, unatumia mkundu kufikiria. Na sio maneno yangu, ni maneno ya kutoka kwa Bubu. Unatumia. Mbona hujawahi address hiyo? Mbona hujawahi tu addressia hiyo? Because unangojea allowance ya €200 every month, so huwezi ukaddress. So you have to eat, you have to swallow the disrespect. Inauma. Huwezi tuadressia hiyo, huwezi. Na hii evidence iko hapo tosha, huwezi. Because of what? Because hivyo ndo mtakuwa mnatreatiwa. Ukikula vitu za watu za bure unatreatiwa hivyo, sauti inaondolewa, unakuwa kama paka. Akikwambia lala chini kukanyage mguu, unalala chini, unakanyongwa miguu, unakanyagwa mkundu. Kwa sababu nini? End month na kutumia €200 kule na nini na mzungu wako mzee. But kama uko na akili yako na pesa yako, utaambia get the fuck out of here, biatch, get the fuck out of here. Imagine mimi ni disrespect hivyo, ninatumia mkundu kufikiria na niko hapo. Ati unanipatia €200, naweza kuidouble na nikupee. Guy. Guy, nijikute. Haya. So guys, okay, sasa matusi imeisha. Nilikuwa tu na reply venye huyo amenikujia akanitukana. Ndio nilikuwa na reply. Huyu ako kwa screen hajawahi nitukana. Like hajawahi tukana watoto wangu. I think hajawahi niendea deep. So I address people accordingly. Ukiniangalia vizuri, huwa na address watu accordingly. If you touch my kids, I will come for you as. If you touch the father of my kids, I will come for your salamander or your sanamu in the house. Yani, I will just reply the way you bring it. Sijui kama mnanielewa. And do not play victim card. So huyu Eucabeth, sijawahi sikia amenitukania watoto wangu, hajawahi enda deep. She's always like tu hapa juu juu. Na nimekuwa nikimlenga sana, nikimlenga sana, but nikaona amekuwa too much. So wacha niwaambie venye nilifunga safari yangu mimi nikaenda wapi? Nikaenda Seattle. Nikaenda wapi? Nikaenda na wacha nikwambie Eucabeth, usiingize hii vita. Ukipigana hii vita usiweke Big Daddy hapo katikati. Juu hakuji kujibu hapa. Upigane vita yako na mimi nipigane vita yangu. Ukichoka ukojoe ulale. Umesikia? Venye nilifika Seattle, mlikuwa mnasema nilijilipia hoteli, nikajilipia sijui nini, nimewawekea evidence. Mimi sikulipa hoteli na sikulipa pesa ya food. Big Daddy ndio alilipa, nimeshaweka evidence. Na kama hujaona useme nirudie. Jusa kujirudia rudia. Kama hujaona hiyo evidence unaniambia rudia. Nataka watu wa, I want you to get, yani nataka ukianalyze unaanalyze kitu na evidence. Umesikia? Rudia. Haya, wacha niwaeke. Sasa Bigi nilijilipia tikiti na nikajilipia nini? Na nikajilipia hoteli. Nikauliza Big Daddy, uliambia Eucabeth nilijilipia mpaka mafood na nikajilipia hoteli? Big Daddy naye amejibu, you know I paid for food and hot. Nimepewa warning kwa nini? You know I paid for food and hotel. Keep on pay attention to those idle people. Idle people. Hiyo ndio amejibu. Umepata jibu? Sikulipa hata food hivi sikulipa. Big Daddy alilipa food zote zenye tulikuwa tunakula, alilipa na akalipa hiyo hoteli. Habari uko nayo mauna? Hata kama ni food ya $1.
Wewe hata sasa hata maybe hujakula na uko hapo unasema sijui food ya pesa ngapi. Kwanza hata unajua guys, food by the way, Seattle food ni expensive kuliko Germany. Na wale ukinini ukikula ama ukibuy nguo like uletewi kama huku Germany. Germany ukiletewa bili ya 80 ni 80. Huku zinaongezwa mpaka tax juu. Unanunua sijui food kidogo unaleta sijui 100, sijui $120, alafu wana calculate sijui ma food, sijui ma tax wanaongeza huko juu. I think Germany is cheaper than America by the way. Yeah, wanaongezanga pesa huko juu juu, unashtuka like mimi sijaiona hivyo. But anyway. Sasa venye tulifika Seattle, that is the main point. Venye nilifika Seattle, huyu mama hakutaka nikutane, they had taxes, yes, nikutane na Big Daddy. She didn't want nikutane na Big Daddy. And Big knows. Zile control freaks zake juu sijui amekufanya amekusaidia zile kukontroliwa sijui ufanye nini. Guys, aki munieke emoji nisipewe nini warning oye. Oye. To miss e China, this is the important thing. Ngoja nipandishe hii ingine ndio. Poleni guys. Wacha nipandishe hii ingine ndio in case kikiniramba tuingie na hii ingine because I want to address the main point. Wacha hizo zingine za Chebukati, hiyo ilikuwa tu by the way. Nilikuwa tu namjibu venye amenitukana. Haikuwa that serious. So the main tea now is this one. Like the main thing yenye nataka kuongea. Ngoja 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 nijipandishe. Wekeni hizo emoji please na mtap screen, sawa? Ehe. Na mfollow hizo accounts zote. Sasa ndio mjue kwa nini mwanamke ako katikati yetu. Na it's okay, ako katikati juu amesaidia Bigi. See, it's something hata nimesikia ikiongelelewa huku. Mimi sikujua kama amekuja kutangaza huku kwa TikTok by the way. Sikujua kama amekuja kuitangaza. Na mbona sijioni guys na nimejipandisha? Moderator si unichukue. Una masimu mingi hata hujui nimechukua. Haya, ni follow na hizo ingine guys. Hizo ni account zangu mbili. Mbili zishaenda already. Kwanza zilikuwa na level 29. Sasa hizi ningekuwa hata level 50. Nakuja hapo na niringia na level nafikiria unaweza kunilisha. Mimi naweza nikakutumia lion tatu saizi na nikwambie enda huko kajitombe. We, nobody can insult me ati juu unanipatia sijui shilingi ngapi. Guy. Hey. So, venye nilifika Seattle, sasa hapa ndio the main point. Sasa chukua nini? Chukua kiti ukae. Chukua kiti ukae na uchukue popcorns ukae. Sasa ndio niwaambie kwa nini huyu mama amestick na hizi na ameshinda akinifuata fuata kila mahali nikienda, aringie Chebukati na level au ndio watu wako na njaa masikini oeae, eh? Hao ndio watu wako na njaa. Molo na mzungu na ulali na uko Ulaya, first world country, nijikute. Aya guys, so venye nilifika nini Seattle, Seattle, niliambiwa welcome to Seattle. Yes, na niliwawekea clip, niliwawekea nini huko kwa TikTok yangu. Nilifika nikaambiwa welcome to Seattle, blah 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 blah. Nikafika hapo, but the big alinitreat vizuri. I will not say anything bad. He treated me very very nice. Alinipick, yes, and he paid everything. Sasa huyu mwanamke, wacha simu zianze kupigwa, usijui anadinywa, hata sijui shida yake ni nini. We wacha niwaambie sasa shida imetokezea wapi ndio ujue. Akawa anaambia Bigi, so alikuwa anaambia Bigi like hakutaka Bigi anikutane na mimi, hakutaka. Alitaka sijui nani akuje, sijui ndio ifanyike. Au wengine sita drag, I don't want to drag, ndio isikuwe mnini. I don't drag people wenye hawajanisumbua ama wenye hawajanitukana, but nitaiweka tu hivyo in parables. Alitaka sijui nani akuje juu nani ndio alikuwa akuje, so alitaka huyu akuje ndio wa nini, like wakuwe nini. I don't, guys, stop poking me, stop poking me, stop poking me. Haya, so hakukuja. Atakuja sijui next time. Haya, mnaelewa. Okay, sawa, mnaelewa. Anakuja next time kunini, kuleta nini, so it's okay. Sasa hawakutaka mimi nikuje wapo Big Daddy anione. Sasa kama mama kafupi kama nyundo, aka kafupi kama nyundo, kwanza ningekapata kwa Steve Ness nikapiganisha hizo matiti na sasa alikuwa ameambia atakuja kunipiga. Ningekufinya hizo matiti wewe, eh?
Tena kuja kupiga mtu mwenye hajakupiga, like utoke kwako ukuje unipige. Ati walikuwa wameplan, ningekufinyiza matiti na nikukamue. Ungeamini, mfupi kama nyundo wewe, mavi ya mwisho. Haya, sasa venye nilifika Siaro ndio wako. Wacha niwaambie venye kalifanya. Na kama nakataa, kuja useme nakataa. Si nilikuwa hapo mpaka ukamulikwa na best yako. Ulifanya nini? Chukua jag. Alijifanya ni msik. Amelala kwa kitanda, analia, anapigia Bigi akuje. Sasa mimi niko na Bigi guys, ndio mjue problem iko wapi. Anakataa. Kataa kama naongea urongo. Best yake akapiga, akatuonyesha I'm sick. Kuja nipeleke hospitali emergency room. Kuja Bigi uko wapi? Ni loud speaker naona kila kitu. I can see everything. Bigi alikuja na kukuja? Ngo, hakukuja. Hakukuja. Kaeni chukueni stool. Hakukuja. Hiyo ndio machungu unaona nazunguka kila mahali akinifuata. Hakukuja ngo. Kako kwa bed mimi nakaangalia na sikanamulikwa na mimi naona hii side. Kameka sura ngumu. I think ilikuwa asubuhi asubuhi ama sijui ilikuwa saa ngapi huko. So, na by the way, hata conversation zako zote nasikianga, umesikia? We usitake nifunguke, usitake nifunguke. Ha! This is going to end very bad if you keep poking me or insulting me. Kaa kwa leni yako, umesikia? Kaa kwa leni yako ya kutulia. Eke sana ke najua nyinyi ni wa Kisii na mumetairiwa. So akalala kwa bed analia ati anaumwa na tumbo. So tukashangaa hii ni sickness gani yenye imemshika haraka haraka. Kumbe alitaka Bigi arudi, ndio Bigi hakutaka nikae na Bigi. Like I don't know. Like una Bigi alikuambia you will not choose. Walisomewa you will not choose who I want to be with and who to meet. Ukweli urongo? Hehe. Na kwa nini mlikuja mkakubali baadaye after mlisomewa? Kuja naumwa na tumbo, tukaambiwa yes, ege saganake ni kama nataka Bigi. Guys, amelia babe, naumwa na tumbo sijui nini. Rudia hiyo story, mimi sirudi, nikimaliza hapa I go home. Kama kuna round 3 tunaenda nalo, yani naitwa Sichoki, address me I address you. Haya, akalia, nikamchungulia. Lakini alikuwa na sura ngumu, ni asubuhi ilikuwa ngumu ama alikuwa amepaka mafuta sijui, but anyway akalia hapo, Bigi akaitwa. So nikamwambia Bigi, unaweza enda basi kama ni msick, unaweza kimbia basi umpeleke wapi? Hosi. Hata Bigi alijua tu wanajifanya because hawakutaka ni meet nini. So we knew the games ulikuwa na play. Umesikia ege sana yake aka Yukabeth. We knew the game ulikuwa na play. Right? True or false? Best yako ndo alishika simu akatumulikia mahali ulikuwa. Sasa kuuliza best yako, best yako hata hayuko kwa hizi TikTok na nipok, amekaa kwa kona yake because she respect me na na respect juu relationship yangu na Bigi hata imuhusu. Wewe ndio uko pale katikati, wewe ndio kusema useme tushute, sijui ati juu umefanyia mtu nini watu hawawezi koa. Mimi nakucharaza kama mbwa koko and you will take me nowhere. So alipiga simu sijui ilikuwa ni mara tatu. Guys, ndio mjue, yani alikuwa ameinsist, akauliza Bigi, mko wapi? Where are you love? Where are you babe? Unasema sikuwa na comments, wewe si love. When are you coming back babe? Guys, usitake nifunguke, nimekwambia nilikuwa na WhatsApp za Bigi zote and Bigi can confess. Nimesikia watu kusema Bigi akupatia simu wewe. Bigi akupatia simu angalia WhatsApp. I got everything. Yes. Kwani mimi nilijua wapi watu wanaomba mboro? Na sijataja mtu. Nilijua wapi watu wanaomba Bigi mboro? Mpaka mko hapa mnaomba mboro mtumiwe. Na mimi sijataja mtu. Ni watu wanawake wengi wanaomba mboro. Nikitaka kufungua nitafunguka ile siku nitatukanwa. Mko huko mnaomba mboro Bigi. Nilijulia wapi na nilizitoa WhatsApp? Wewe. Ati kako hapo. Bigi akupatie simu. Akupatie simu. Kuwa namuuliza unarudi lini? When are you coming back babe? Na hakurudi. Hakurudi. Yes, na bado.
Niambie venye sasa kulienda. Sasa venye aliona akuji atukuji, wakaona sijui wa fake nini, ni kama is very very emergency, like ni kama mtu anakufa. Si unaona venye mtu anakufa. Na by the way, alikuwa amesema she wanted to meet me. Hata alikuwa amesema I have no problem with Pesh. Mimi ndio nilikataa. Nataka na Biggie is my witness. Ndio maana tu guys, hii machungu yote nilisema sitaki kummeet. Alikuwa anaambia Biggie I have no problem with Pesh. Na hiyo nilitoa kwa Biggie. He is the one who told me that. Yes. Ndio niweke sumu. Nimwambia I don't want, I will not meet you. Ulisema you have no problem with me. Uko kataa. Si uinuke ukatae. Ndio niweke sumu. Ndio niweke sumu. Ndio ulikuwa umetumwa na yule mchawi wa kule jamaa, muniweke sumu muniue. So kaka sasa ni emergency. We. Sasa mimi nikaona sidhani mtu kaka kidogo tukaona ni kama sidhani kama is true. Maybe she's not really sick, maybe she's faking, maybe she's sick, I don't know. So kidogo kidogo tukaambiwa haezi enda hospitali kwa sababu ya nini? Hiyo sita disclose. Hiyo maybe ni round 2 ama round 3. Wakinitukana ndio nitaingia sasa, ndio tuseme kwa nini hakuenda hospitali, vitu kama hizo. Guys, ni mambo ni pole pole. Hatukuenda hospitali. Nitawaambia the reason kwa nini angeweza enda hospitali. Lazima akae ile tumbo yake pale imuume mpaka imuue. Kama uko na akili utajua kwa nini hakwenda hospitali. I will not talk. Na tunajifanyanga na pesa. Tuko na pesa. Woo! Sijaongea anything, hizo ni zenu mnasema. Lakini tuko na pesa. Kwa mtandao tuko na pesa, we are very rich. Lakini behind the tent hata hospitali hatuwezi fika. And your friend said it. Si mimi nilisema. Yes, huwezi enda wapi? Kwa sababu ya nini? Wewe si umeamua kunitukana wewe usiku mzima wewe. Hizo kwambia uniguse. Aya. Si juu ya pesa ama anything. Hizo ni za nini? Hizo ni kama kuna round 3 ama round 4 itakuja. Kwani nikimaliza hapa nitajibu tena nini? Like nikitoa zote hapa nitajibu zingine nini? Haya, so si ndio hivyo. So, wakaona hatukuji, sisi hatukuenda. Watu wa barafu, what do you mean? Hatukuenda huko. Biggie hakuenda huko, hakuenda kumuona. Ikakuwa ni kama kuna beef katikati. Kulikuwa na beef, yes, kulikuwa na beef. Ni kama walikuwa wanataka kucut Big Daddy because alinimeet. Na Big Daddy aliwaambia you will not choose who I will meet. Wakaona hapa pia ni kama tuwezi pangana. Na mimi Yukabeth ndio nilikuwa nimeambia hata huyo Biggie aende achukue. Guys, mbona ngoja nitoe hii picha, nimepewa warning. Hii picha sijui wanaona ni kama acha niweke hii. Huku ni limbs. Acha niweke hiyo. So, tulikuwa tumefika wapi guys? Na munifollow. Yeah, so na by the way, mimi ndio niliambia, na hapo ndio mkaanza kuweka beef zenu, ukakaa ni kama mmekasirikia Biggie. Vitu kwa ground, tunajua vitu kwa ground. Nimesema tunajua vitu kwa ground. Yani una control mtu guys. Hata kama mtu amekupatia, mimi unaweza guys, kama yani utani control kama unanipatia oxygen. Yani ile uhai.
Kama unanipatia uhai, nimeinua mikono, you will control me. But kama unipatie uhai, maybe ni pesa, material things unanipatia, you can never control me because najua kuinuka nitafuta. Unaona mguu umekatika pale. So na miguu ziko mbili, mikono ziko intact na akili iko pale. I can work for my money. Everybody learn how to work, to have your money, to avoid a lot of disrespect. Free things comes with a lot of disrespect. True or false? True. Free things. Mtu atakwambia unafikiria mkundu unatumia mkundu kufikiria, juu anajua you cannot do anything. Lazima ngoje end month akupatie 200 and you have to accept. Useme okay, basi nafikiria mkundu kufikiria, natumia mkundu kufikiria basi. Yani you have to accept kenye atakwambia. Akikwambia wewe ni umbwa, please baby mimi ni umbwa. Juu unangoja nini? Unangoja free money. Learn to have your own money. Learn to work for your own money. Everybody, ikuwe mwanaume ikuwe mwanamke. Hiyo tu mimi ndio nimewaambia. So Big ya kwenda huko kwa Yukabeth after amefake kwa bed, ye ni msick, anakufa in the next minute. Yani mngemuona kwa bed, I swear mungesema anakufa the next minute. Eh? Yani just because nimeenda kumeet Big na because sijui umefanya Big nini, you want to control, mwambie usimeet Pesh. Guys, na hapo ndio shida ilitokezea. Mbona unataka kumkon ai, hata mamangu hawezi kuni guys, nachukia kukontroliwa mimi. We. I love my voice. I love to have freedom of speech. Na it's okay. Kenye umemfanyia it's okay. I told him I respect kenye your friendship, but stay in your lane. It is as simple as that. Like I respect your friendship. Mimi sijamwambia muachane because you are friends. Hata mimi kuna watu wapendi but we are friends and he has to respect that. Unaona? Lakini stay in your lane, uache kushinda ukinipokpok because ukinipok nitarudisha jabs. It is as simple as that. Kwani hiyo kitu ni ngumu? Ukinirushia jabs narusha jab. Tena wewe hiyo friendship yako na Bigi wanatumia like you have to, ni kama unaibuy, like unaibuy wewe hata ndio uko desperate sasa because you have to buy that friendship. Hey, chekesha. Okay. Nijikute. Guys, namtap please jamani. Juu napewa warning, sijui kwa nini napewa warning oye. Na sina mna block haraka haraka hata before nisome comments oye. Si hata mngengojea nisome comment. Haya. So akaona Bigi akuje na arudi. Na mimi nilituma Bigi nikamwambia enda achukue tu vitu twake kitu yenye alikuwa ameweka pale. Alikuja ama kukujia? So you know everything kwa ground. Si alikujia? Si alikujia? Alikujia ama hakukujia? Tu vitu yenye alikuwa ameweka hapo, si alikujia? Yes. Na akakuondokea. Akawaondokea. Nimeweka hiyo AI mnashinda mkiniambia. Kenya alikuwa ameweka pale, alikujia na akawaondokea na mka make peace na ukasema you will not control him na uta choose watu wenye anafaa kukuwa na wao na mkapika. Guys, nilikuwa naona everything. Nani Yukabeth, stay on your lane, okay? Stay kwa lane yako. Stay kwa, hakuna AI. Ah, mimi nimeweka sijui nimeweka nini? Nimeweka sijui KI. I don't know. Kaa kwa kutulia na ukae kwa lane yako. Akakuondokea. Wewe ndio umforce. Hata ni juzi ndio na juzi hata sijui ndio namforce. Kuja tu chill, kuja tufanye nini? Yani you are forcing. Yani una force mpaka mtu yani hata akuje tu akae hapo mchill. Umdaredare umshike juu ya nyege. Ai. Hey. Uwe. We. Hey, my friend, sijafunguka. Kaa kwa kutulia mama.
Kaa kwa kutulia ne do not address me. Kiko hapo, come, come to chill babes, babes. Babes, come to chill tupike. Nimewaambia naonanga na message zote au kwa WhatsApp mimi nimezisoma zote and Big Daddy is my witness. He gave me the fucking phones. I read everything. Kama ningekuwa nadanganya si Big Daddy angekuwa amefungua live saizi ananicharaza anasema, "Pesh, that's wrong." Simu unajua Big Daddy na yeye hapangangwi. Hapangwangwi. Angekuwa ananiambia that's wrong. That's not true. I'm speaking the truth. Kwa comments za Eucabeth na Biggie sikuona mambo ya love. Unajua guys, mimi hata kama nakuchukia like siwezi nikaekelea mtu. Like hakukuwa like ile love yani ilikuwa tu maybe jobs, hizo ma opportunities za ma jobs tu kama hizo, but kulikuwa na hizo babes, sijui nini unakaa mlini sijui nini, alafu masimu zile za babes kuja tu chill, kuja babes tu chill, umelazimisha mtu anakwambia hata sijui amepitia wapi, ako busy, kuja tu chill unipitie babes. Nimekwambia I have a lot na uto tukosoko napiganga piganga sometimes mimi natusikianga. Kaa kwa kutulia, umesikia? Bloody swine, bloody fucker. Umesikia? Maybe uko unajua. Sasa hizi unashtuka unasema what? Kanaongea ukweli. Yes, I'm talking the truth. Na anajua, Eucabeth anajua kenye nasema. So Biggie akaenda akachukua tu vitu twake twenye alikuwa ameweka huko na akawaondokea. Yes, na ndio hapo wali make peace na wakasema nini? Wakasema okay, tume accept basi kama juu Biggie aliwaambia point blank, you will not choose mwenye nitameet. Hiyo control pia imekuwa mob. Yes, ama mko ambiwa hivyo. Ama tuanze tena. Eucabeth. You know this game, right? Okay. Alafu sasa after hapo ndipo hapo kilazimishi hata Big it's okay. Unajua mimi namuelewa by the way, and ndio maana nimesema, na ndio maana Eucabeth alikuja kwa comments za Big akasemaje? Akasema nitawa support mpaka kufanya nini kiwarambe. That comment haikukuwa na problem. You people, you have to understand me. The comment was very okay, haikukuwa na matusi. The problem was mimi venye nilijibu ati utangoja sana kiturambe, ati hapo sasa ndio kulikuwa na problem. Yaani mimi nisijibu, like nisikuwa na hiyo freedom ya kujibu mtu because watu waliandika comments mob na nikajibu different comments like zilikuwa mob, lakini mbona hiyo yenye aliandika nitawasupport mpaka kinini kiwarambe, na mimi nikasema utangoja sana kiturambe na nikaweka full stop. You cannot take my voice. You cannot take my freedom of expression. I like to express myself. You can never. Hiyo nayo mamangu alinijengea vizuri hiyo. Hiyo nayo. Mimi sikuangi mnyonge ati maybe unipatie kitu nizimishe. Uwezi ukani shut down. You can never. Not me. Yes. So ilikuwa hivyo. She didn't want me ni meet Biggie. I don't know why. Na pia alisikia vibaya nilienda nika meet my friends za Big Daddy wote. Big Daddy ako na ma friends wazuri, very good people, very loving people, very welcoming people. Hata huyu Steve mnamuona hivi, is a very nice guy. Yani I met very good people huko. Oh my goodness, very nice people, very kind people. Mbona wao na ni mabese za Big Daddy, mbona waingilili katikati? Guys, jiulizeni, mbona wapigii Big wamwambie hello hello, usimiti huyu Pesh, ondoka, sijui nini, hey, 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 hey. Mbona wafanyi hivyo? Ni huyu Kimanyi, Mrs America, because she thrives in chaos, na ametumwa na Chebukati. Na kama umetumwa na uchi wangu, maybe umetumwa uoneshe uchi wangu, huo utangoja mpaka uende kwa kaburi. Kinembe nayo hakuna. Guys, mimi si mjinga. Ama mimi ni mjinga? Mimi sijipanuangi kwa mascreen. Guy. Guy. Hata yako ndio inaweza toka ya kwanza. Nani?
Yukabeth yako ndio inaweza toka ya kwanza. Maybe tuone huko Telegram. Na kwani huyu boyfriend yako mwenye ako na makengeza, makengeza ni hizi macho za nini? Mwenye anakudinya. Kwani akutoshelezi? Akutoshelezi ama what is it? What's up, man? Like, what's up? Why are you like So it is what it is and I have spoken my mind. Hivyo ndio ili happen venye nilifika, na ndio maana unaona ako kwa kila platform akiniona. Guys, mimi nikiona Yukabeth huko napitanga kama mshale. Like huwezi kunipata hata kwa comments. Mimi kama sikupendi, hata nakuanga nimemblock. Ni venye tu ukiwa huko juu, like lazima mkutane because ako na chali yake mwingine ako na makengeza na kasura mbaya, lakini wanadinyanga watu wana kasura mbaya, ama ndio maana wako na machungu. Adinya chali na ka si umeona hata wa Chebukati mwanaume ako na sura ngumu. Ama hata hawa ni wale lazima ufunge macho, ufunge nini kichwa ndio hata umwage ama sijui ndio ukue nini, sura ngumu. Ege sana keke. Ege sana keke. Pambana na hali ya kwako and stay in your lane. Umesikia? Yes. Ukitaka unaweza kuchukua Bigi na umkule, but I will not take disrespect to be with somebody. If you disrespect me, I will come and insult you. Umesikia? If you stay in your lane, I will stay in my lane. If you beep me, ninaitika, ninakuja. Naitwa Team Sichoki. Aro amesema aliona uchi wako. E, aliona. Hata wake pia niliona. Tumakende tudogo na kamboro kadogo. Baadhi aliona hata mimi nini, hata mimi nilimforwardia. Niliona by the way, hata yeye niliona chats zake. Guys, by the way niliona chats zenu zote. Aro unajua kwa TikTok. Ui, ya TikTok. Alafu nimekasia akisema, yani kalikuwa kanaji kako hivi kako juu juu. Hadi aliona nini apewe? Nilipewa na nikaona, yes. Ama mtaka screenshots umbwa hizi. Bigi ndiye alikuonyesha huyo kengeza? Hapana, Bigi hakunionyesha chali ya Yukabeth. Guys, mimi siwekeleangi mtu. Like I speak the truth. Na ndio maana mnaona hata Bigi hawezi andika anything hapa. Na hawezi niambia stop because I'm talking the truth. Sasa venye umeniambia kama ni yeye alinionyesha chali wa Yukabeth, hakunionyesha chali ya Yukabeth. Sitamwekelea. I said what I said, what I saw, venye kilikuwa kwa ground, venye huyo Yukabeth alifekia ugonjwa ndio Bigi arudi aniwache, like to meet, that was their aim. Unaona? But wakaona kimeumana. Imagine mtu analala kwa bed anataka kuanguka, ati tunaona ni kama anakufa, tukimbie. Kwani hakuna ambulance? Si ungepiga nini na nini ya kwanza wana masijui tena wayo. Ngoja kidogo nijibu message. Yeah. Mbona friends wa Bigi wote? Mbona friends wa Bigi wote wewe jiulize guys, hebu mujiulize, mbona hakuna mwenye yani she is sick badala ya kucall kengeza wake. Ako na chali, ako na sura mbaya makengeza. Na sisema nilionyeshwa na mtu. Hiyo sitaekelea mtu. Najua mahali nilimuona. Anakaa tu mzee tupa tupa. Mbona hakuna beste mwingine wa Bigi mwenye umemsikia hapa kwa TikTok? Wewe hata unajua, wewe hata nani Yukabeth, wewe hata ujui. Wewe hata kuna story ujui wewe. Wewe kuna story ujui na hujaona hata huyo mwenye akikuja hapa TikTok kunidhalilisha. We are friends. We kaa kwa leni yako. E, anakaa mzee tupa tupa Pashirandla. Anakaa huyu hapa, ngoja nionyeshe bwana ya nini. Lakini huyu si huyu ni bwana ya nani? Huyu ni baby daddy wa Chebukati.
Mwenye amezaa na yeye. Na si anakaa Papa Shirandula. Sasa boyfriend wa Kemmy wa Eucabeth ako hivi, lakini ni makengeza. Do you know what is makengeza? Makengeza is when those eyes like inakuangalia ni kama itaki kukuangalia. Like ni kama inakwambia kuja lakini inakwambia urudi. Zenye mkiona Chebukati anaweka zile makengeza, anakuanga anachekelea chalia Eucabeth na yule mtoto wake mdogo mwenye makengeza anakuanga na imitate. She's so obsessed na kuweka hizo macho juu anakuanga anachekelea mwenzake mwenye alimwambia anafikiria mkundu, anatumia mkundu kufikiria. Guys, hawa watu wanarushiana jabs, wanarushiananga jabs wenyewe kwa wenyewe because umekaa pale na mtu amekaa 8 years America na hajaenda Kenya, na umeng'ang'ana na pesha aende Kenya, usikiri kama unamhurt. Ui, unakuanga tu mnathroiana jabs wenyewe kwa wenyewe. So guys, sasa tunaweza kudrive. Huyu ndiye ananiambia ati mimi niko na ukimwi. T9. Ukimwi kwanza, huyu ndiye anakaa ukimwi kabisa huyu. Guys, for me I see ukimwi hapa. Kama si ukimwi, hebu nipeni ugonjwa ingine. Ati wamekaa live usiku mzima wanasema mimi niko na ukimwi, sijui nilikuwa na ukimwi, sijui na watu wa kwenu wote wako na ukimwi. Mamako ana ukimwi? Mamako amepima by the way, na anauzanga mkundu kule Koinange wewe. Mamako sana jiuza kule Koinange wewe, amepimwa hiyo ukimwi? Amepimwa? At least umnunulie dawa. Gasia wewe. E, nasi mnafinywa watu haraka hata kabla tusome comments. Guy. Huku mtu anafinywa haraka haraka hata huwezi ongea. Passport pia inamsumbua. Huyu mwanamke baadhi anakuanga na shida. Hmm? Hata yeye mwenyewe hivyo unasema hivyo. Alikuwa ananilia kwa nini, ananiambia watoto wake wanameza dawa kila siku na watameza mpaka wakufe. Eh? What is the difference na mwenye anameza dawa ya ukimwi na wako mwenye anameza mbili mbili? Yaani difference iko wapi guys? Hebu mnieleze kama mtoto mjinga. Unachekelea mtu mwenye anameza dawa ya ukimwi na wewe uko kwa nyumba kuna mtu anameza mbili mbili kwanza. Sijui ni alienda sijui ADHD, sijui na Down syndrome, sijui gani. Eh? Ni gani nyingine uliniambia umbwa hii wewe gasia takataka bloody fucking. Anyway, hiyo imeisha. So Wacha niweke hii jamani. Kutafuta picha yenye iko poa ni hard. So guys, hope umenifollow. By the way, nimepata 700 followers. Hii back up. Follow, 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 for follow, follow, for follow. Yani nilikuwa lazima ni address. Now I feel good. Yes, I have to express myself. Mimi si mnyonge. Guys, ukini address na uone sija ku address, just know I am up to something. Like I'm busy. Na kutafutia time yako. Usione kama nakwanga ni sijaona. Nakuanga nawashwa lakini hiyo time ndio sijapata. Nilikuwa nawashwa. Kumbe wamenikeshea usiku wakinitukana mimi sijaona. Naona asubuhi, I'm like, what? When was this? Imagine hata mimi sina shughuli. Niliingia live yangu nika dance nikajibamba like the way I like to do it. Very soon tunaingia nini ya jacuzzi. Mbona hii gari yangu inalia hivyo? Job, kesho niko job, I will be very busy tomorrow, but Tuesday asubuhi asubuhi niko na time. So wakinitukana, ukiona sijajibu, tukutane Tuesday asubuhi asubuhi. Like I have things to do. I got a life. I have a life. Hawa ni watu wengine hata hawana life by the way. Inalia kama Subaru. Hii gari sijui kama inalia hivyo. I think clutch yangu imeharibika. Hii ni ile manual. Hii ni clutch. I think ni huku chini. Si unaona? Mpaka ni manual kangu. But I think niyo clutch inaguruma kama Subaru. Hata mimi nimesikia vibaya inaguruma vibaya. It's true Kemmy ana control alimwambia to end life. Of course. But it's okay. Hata mi unajua hata hiyo live hata ingekuwa tu end juu hakukuwa na discussion pale. So it's okay, but anamcontrol na I understand is in that situation because of what. So it's okay. Friendship yake na yake yao hainihusu, lakini huyo mwanamke yani atanitukana alafu ninyamaze. Niko na platform naweza mtukana. Like I have platform naweza kufungua live akinitukana na mtukana, nitukana akikaa kwa lane yake na kaa kwa lane yake, akitupa jabs na tupa jabs. Like it is tit for tat guys. Teach your kids. We are living in a cruel world. Like mtu atakukanyaga mkundu, you can't express yourself. Eh? Unataka kuongea kutoke, lakini unazimwa. Unaambiwa don't do that, don't do that. Eh? Kazi yake ni kushinda amepigia Big, anamwambia pesha, hata anamwambianga mimi ndio nitaacha Big. Wacha sasa niwaambie. Aliambia kitamuramba, mimi ndio nitamwacha. Yes. She said it. Na nikafikishiwa habari. Habari ilifikishwa. Yes. Habari si ati kufikishwa, ilifikishwa. Wakati mlikuwa mnamcontrol, mkafake maugonjwa ndio arudi asinimit. So I know what you are doing and continue. Sina time na wewe, lakini pia naweza kukutafutia time. Sina time na wewe. My schedule is very busy by the way. Na kwani Big hajaambia nafanya kazi gani juu nakuanga naye job? Niliwaambia nakuanga like hata 7 hours. 7 hours nimeka Big kwa simu na kamera na najua kazi yangu. Hajamwambia kazi nafanya. Juu hiyo ndio nilikuwa nakuja ku expect hata nisikie kwa Chebukati, nimejaribu kusikiza nikasikia. Hamjaambiwa. Nangoja kusikia hiyo ndio nangojea. By the way, he's the only person mwenye anajua kazi nafanya. Because he see me kwa camera doing the work every time. Nilikuwa nangoja kusikia.
Huko kwa Chebukati akisema kenye nafanya, lakini nimechungulia huko, nimechungulia hizo nini, sijasikia. Asema wewe ni teacher wa nursery. Huko nilitoka as teacher wa nursery, you wish. Hawa watu wameficha kamera huku chini, si wanachukulanga pesa. Haki juzi nilipanga, nililipa €8. Sikuwa na hii kamera, yani ilinilamba, nilisikia vibaya. Unajaibisha huku nje na si hiyo ndio rama. Me, I don't care about anything. I have said this. Nobody will disrespect me. And I'll repeat this. Stay in your lane, ni stay kwa lane yangu. Hakuna venye mimi mtu atanizima like uniongelelee alafu uniambie ati usifungue live to address, let it slide. Wachana nayo tu Pesh. Achana nayo please. Lakini mtu amenitukana, I will not accept that. Not me. Ai, guy. Hata nitakuwa nimekosea mamangu. Mamangu nitakuwa nimemkosea vibaya sana. Like uni address alafu nisitoe opinion zangu juu mimi ni nani? Juu wewe unanifeed, juu mimi nilifeed. Wewe kafeed Chebukati huko. Na simu yangu imeanguka wapi? Guys, unanisikia wewe? Hiyo huko chini ya gari. Shaise. Shaikuwa naongea alafu kasimu kanaanguka huko chini. Chini ya nini hawezi chukua? Mbona jana ulizima live alivyokuambia na yeye aliambiwa na Kemmy? Yeah, because like, ndio nimesema hata big kuzima live. It's okay, there was no any conversation. It was just insults. So it's okay alizima. Hata mimi ningetaka singemwambia azime because like, hakuwa na any nini. So mimi aliniambia nizime live nikazima because mimi nilikuwa nacharaza. Hakukuwa na any conversation. Unaona, like nilikuwa niko cloud 9 nacharaza. So ndoa nimekuacha wewe Afro Scandinavia. Na si ungekuja na real account. Ndoa ni ya kwako. Wewe kaa na mzungu mzee hapo mwenye hata kupatii shilingi, mwenye anauza uza mikate huko, hana maisha. Holiday hata huwezi fly mahali, unaenda na gari. Unatuambia umeolewa na ulali. Guys, dawa tunatuambianga you are really married na hata mlali. Kwani mnatombangwa saa ngapi? Like uko hapo unatuambia you are happily married na mzungu unampigia kelele mpaka asubuhi che. Oh my goodness. Wacha kwanza niwashe wifi. Nimefika home. Imagine unapigia mzungu usiku mzima unatuambia you are happily married, unacheka watu na unapigia mzungu kelele mpaka yani mpaka cheni kama wewe ni yule ndege. Unajua ndege mwenye akikuja kwa watu watu wanakufa. Anaitangwa nani? So guys, let me park my car now. Let me park this car. Niende nikapike faster faster. All eh. Lakini si unajua ulitudanganya, tunajua hujachana na bwanako. Bwanangu nimemwachia wewe. Si yako na wewe. Mi sina bwana.
Hii wewe. Unajua unaweza kuuza hii nyumba, unajua hii nyumba ni worth how much money? Eh? Unajua hii nyumba ni worth 90 million. Kama nadanganya uliza mtu mwenye amenunua nyumba Germany. Saizi nikiuza hii nyumba yangu 90 million. Yes. Swiss it's more than that. Kama kuna mtu amenunua nyumba naongea urongo, panda useme naongea urongo. You don't know what you are talking. 8 and 90. Na niondokee Germany. Huwa nafikiria mimi niko hapa kama mjinga. Unafikiria yani mimi nimefika Ulaya kuangalia snow? Eh? Ama kuwekwa kwa apartment na mzungu mwenye anauza mikate amekufinyalia kwa apartment na step kids 20. Yes. Rudia hiyo huyo umefanya. Yes. Nyumba nasema in Kenyan money, like unapata nyumba cheap ni kama maybe upate ile cheap kabisa ile inaoza ni 30 million. Watu mmenunua nyumba. Kama naongea uongo andikeni hapo naongea uongo. Yes, hiyo ndio ile imeoza, yani imeoza kabisa. 30, 40. Eh? Yes. Sasa hii nyumba yangu unajua kwanza nishaifanya calculation. Inatoka wapi huko 80. Nikipiga hii hesabu niuze hii 80, sinaondoka na nawaachia Germany ama? Wewe unanichezea. Mimi guys, I am one step ahead by the way. Me I am one step ahead. Wewe umekaa hapo Ulaya, umekuwa na mzungu mzee na ako na kazi ya €500 ya kuza mkundu, kuza mkate, na uko hapo unafanya tap tap mpaka asubuhi na una maisha na unataka kuni address. Guy. We. Unajua naweza ipigia bei na mimi niende niondoke huku Germany. Eh? Nimesema nini? 800. Like 800. Ukiweka in euros 800 euros, 800K, sorry, 800,000. 800K. Na ukipiga na hesabu za Kenya hivyo ndio iko 8. Za Switzerland, mnaona kama ile nyumba ya Mwambingu by the way. Na hata Mwambingu is not my friend. Ile nyumba ya Mwambingu is more than 90 million. Ukweli urongo guys? Kwani tuambianeni ukweli. Watu kwa ground we know. Yes, watu kwa ground we know. Ah. Hey. Kwanza kule Swiss, sasa kule Swiss ndio kubaya. Kule Swiss ndio mambo bad. Kule hata huwezi nunua. Is damn expensive. Ukweli urongo? Si watu wanaandika hapo guys. Watu wanajua. Si wako hapo wanaandika. Mimi nafikiri mimi naongea kitu ya uongo. I know what I'm saying. I have plans. Umesikia? Don't joke with me. Mimi sijakuja Ulaya kuangalia snow ama kukaa chini kama mjinga. Tangu asubuhi nikae chini, usiku nikae chini, nitukane watu asubuhi. Eh? Ile nyumba ya kina wa Maria Susan huyu ni huko huko the same 700K huko. Ukichange pesa za Kenya ni huko 70 million. Yes. Kenya nyumba ya 70, guys, Kenya hata nyumba unanunua na 20 million. Huku Germany huwezi nunua nyumba ya 20 million unless imeoza, ukuta imeanguka. Haya, sikiza huyo, we have houses in Switzerland and it's 1M. 1 million 600 guys, nimewambiaje? Umeona hiyo comment? 1 million 600, hiyo ni K Swiss francs. Yeah. Mumeona? So mmejua kenye nasema sisemi kitu ya uongo. Ile ya Wambingu is that price. Juu mimi tukienda kuangalia nyumba tuliona moja kama hiyo. Hiyo ni ile yani munajenga wenyewe. Ni kama kiwanja kabisa. Hebu stop writing dancer here. Hebu acha ni mute huyu. Watu waseme ukweli. Kitambo fike ile ligi yetu huku Ulaya, wewe mwenye umekaa hapa hutaki kwenda kusoma Kijerumani. Yes, you build it. Ah, hii picha bezeti imetoka wapi? Si nilikuwa nataka kuweka dark. Wacha niweke hii, hii ni dark. Lakini nikiweka hii TikTok inanipatia warning. Ni kama unaona ni kama ni mdomo ya mboro ama sijui ni kuma. Wananipatia warning. Hebu ngoja nitafute ingine. Wacha niweke hii.
Mother Teresa, huyu ndio anashindanga na jina yangu. But then nimekuwa nikimlenga hata hii story yenye ya Kemmy nimecheza hii clip yenye anaambiwa nafikiria mkundu. Nini rika yake ni akina Cindy. Hiyo kitu niliona kitambo guys, niliona kitambo, but nilikuwa nimetokeza hizi chai, like I didn't want to kutukana watu. I just chose like I do me, vitu kama hizo. But even if I choose peace na unikanyage, peace yangu inakuwa war. Please do not mistake like ati nime choose peace unaweza kunitukana anytime na ninyamaze, nitakukanyaga. Kwanza usiku akiingia nikinitukana na kwa hiyo wacha kwanza niende kwa chat zako na kwa kwanza mpaka mtoto wako kwanza, ukiniambia na meza dawa mpaka kifo. Yes, silikuwa nachekelea sijui nani ana meza sijui madawa za ukimwi, na kwa prove mtoto wako uliniambia na meza dawa mpaka kifo. Kwanza ni mbili mbili, sijui ni ya Down syndrome na sijui ya nini. Tunaanza tena, ingia ni kuonye, yani ingia unitukane tuende nalo. I love this. Yes, usiku tune in, wakianza kunicharaza tunaenda nalo. Mimi si yani naitwa team Sichoki. Na before that I need this letter. Kama ni ukiambia mtu anauza maunga is very bad, unafungwa. Huyu bwanake anakunywa madawa, anakunywa manini, ana by the way, kama huku niambia stepson anajidunganga zile dawa za kulevya akiwa na girlfriend yake kutoka Cameroon, mtumie barua. Hii familia imesambaratika. Stepson kwanza kwa foster home. Ama tuende kwa chat guys. Huyu ameshindwa mpaka kulea stepson ako kwa foster home sasa tunaongea. Na watu ndio wataniambia sijui nini, sijui nini, Melanie, sijui Melanie ameshika matiti, sijui nini. Hey, wako on to my kids. Stepson ako stepson ara nakuita. Mimi naenda kupika guys. I don't have that energy anymore. We. Unajua bali nimetoka. I'm tired. I want to go and cook, eat, I shower, niende niingie kwa jacuzzi yangu. Stepson anajidunga dawa za kulevya na ako foster home, alichukuliwa na serikali. Kama nadanganya, kuja hapa ukatae. Fungua live na ukatae kama yuko foster home, na nikuletee evidence and you know it. Mpaka ukiniandikia ndio hao wameenda foster home kumvisit, aki we feel so bad, sijui nini. Na wewe unachekelea watu kwanza, wewe unachekeleanga mpaka watu wamenyang'anya watu hii na hata maybe watoto wako na mababa zao na unawachekelea. Na wewe mpaka ndio huyo na hao walikuwa wanakupiga, na yule mwenye anakupiganga kama umbwa koko, umesukumania masufuria hapo kwa kitchen, mnaangushana. Kwanza ulilala na stepson, sijui amekuweka mimba, ati unataka sijui kuzalia mzungu mtoto wa kisichana. Huyo alikuwa ananiambia Pesh, natamani Karina akisinizae. Dem ni yupi? Hakuna dem hapa hapa hapa, si ni baba wawili. These are two men. Can't you see? Hawa ni wasenge, hawa ni mashoga, hawa ni wanaume wawili, hapa kuna mwanamke. Alikuwa ananiambia, "Ah, Pesh, si aki Karina very beautiful. Kwanza mimi niko na wivu na mwanamke yoyote mwenye amezaa watoto wa kisichana. Usione kama usinione, usione vibaya Pesh. I'm just saying, hata mimi wambe best zangu. Aki I wish nipate kadem na kuanga na wivu na wanawake wenye wamezaa tu dem. Oh my goodness." Kumbe alienda kulala na stepson, mimba ikatoka. Ama turudi kwa hizo chats guys. Si alianikwa na best yake? Si alianikwa akajaribu mimba akatombwa na yule stepson mkubwa. Anaitangwa nani? Nimesahau jina yake. Sijui mimba ilianguka ama ilifanya nini. Hata aliomba mpaka dawa za kuosha kuma. Guys, I don't want to repeat. I do not want to repeat because it will be like a repetition. Mtu anaomba mpaka unanuka kuma. Au kuma dawa za ku We? Eh? Aka nakachapia hapa hapa. Ati mtu hawezi enda nyumbani akaone mzungu wake mzee bila kukunywa hizo Jägermeister. Jägermeister kwanza kule Edeka nimeziona ni 1 euro. 1 euro sijui 99 cent. Tule tudogo na yuto tudogo tunakwanga watoto wa machokora. Uongo guys. Uto tuchupa tudogo tunakwanga watu wa chokora utu. Ngoja niwaeke. Pale Bahnhof. Ukweli urongo guys? Kama unaishi Germany, hizi ni chupa za nini? Zinakaa glue, ni za machokosh. Wale hawana kazi, hawana maisha. Yes, kwale pale Bahnhof ama kule kwa Bushaltestelle. Kwa Bushaltestelle, bus stop. Ama kwa Bahnhof. Wanavuruta, wana ati sasa Jägermeister. Alafu sijui video iko wapi. Nitaenda guys, nimedelete vitu nyingi. Anasema aka kwanza nakachapia papa. Aka hata sitafika nyumbani. You cannot even face your husband while you are sober. Na uko hapo unatukana watu wewe. Wewe nguvu unatoa wapi? Bwanako hata hawezi muangalia ukiwa sober. Utalalaje na hii kitu ukiwa sober? You have.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.